Kwanza leo ni kipindi ambacho tunasema kama orientation, kwa maana ya washiriki sasa kujua dhana ya kozi nzima itavyokuwa, itaendeshwaje. Tunajua kozi yetu hii ina moduli 6, kwa hiyo wakufunzi ambao tuko hapa, kila mkufunzi ana moduli yake. Kwa hiyo mwalimu atawatambulisha wanafunzi namna zitavyofanywa hizo moduli, lakini kutambulisha kila mkufunzi na moduli ambayo atafundisha, lakini vile vile kwa maana ya kuwagawanya sasa wakufunzi kwa kuwa na wanafunzi ambao watasimamia kuanzia mwanzo mpaka pale ambapo watahitimu kwa kuandika project ambayo ndio huwa inampa mwanafunzi aidha kufaulu au kutokufaulu. Kama mafunzo yenyewe yanavyojieleza, ni mafunzo ya juu ya usimamizi wa michezo. Kwa hiyo moja ya changamoto yetu kubwa tumekuwa tunaongea kama Watanzania ni kukosa wataalamu wa michezo waliobobea. Kwa hiyo kozi hii inakuja kuongeza idadi ya wataalamu waliobobea wa michezo na ambao wanatambulika na kamati ya Olimpiki ya kimataifa kwa maana ya International Olympic Committee. Kwa hiyo maana yake tunazalisha wataalamu ambao mwisho wa siku na wenyewe watageuka kuwa wakufunzi. Kwa hiyo tutaongeza idadi kubwa ya wataalamu wa michezo kwenye nchi yetu. Kama tulivyosema leo hii unaweza ukaona kwamba darasa letu la kwanza lina wahitimu 8. Ni jambo ambalo kwamba tuko nyuma, kwa hiyo tunakimbizana kuongeza hiyo idadi. Kwa hiyo tija kwangu kwa maana ya mafunzo haya ni kuongeza hiyo idadi, lakini sio kuongeza tu, ni kwamba ni kuimarisha uwezo wa kufanya kazi wa vyama vya michezo.